Wa an Talq ibn Ali qala qala rajulun masastu dhakari au qala الرجل يمس ذكره في الصلاة أعليه وضوء؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا، إنما هو بضعة منك. أخرجه الخمسة وصححه ابن حبان وقال ابن المديني هو أحسن من حديث Busra. Naam. Hadithi hii imepokelewa na Talq ibn Ali al-Yamami al-Hanafi, amesema qala rajulun, alisema mtu kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, masastu dhakari, Mtume mimi nimegusa dhakari yangu kwa mkono. Au qal, au alisema yeye, akujitumia yeye mfano wake, alisema arrajulu yamassu dhakarahu fi sala, mtu anagusa dhakari yake katika swala. Alayhi wudhuun, je mtu huyu atawajibikiwa kutia udhu? Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam la, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hapana, hatotia udhu. Innama huwa bud'atun minka, hakika hiyo dhakari ni sehemu yako wewe mwenyewe, ni sehemu katika mwili wako wewe mwenyewe. Tumeelewana eh? Qala rajulun, alisema mtu kumwambia Mtume, masastu dhakari, nimegusa dhakari yangu. Au qala, au akasema arrajulu yamassu dhakarahu fi salah, mtu ambaye anagusa dhakari yake katika swala, alayhi wudhu, yeye atatia udhu? Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam la, Mtume akasema hapana, innama huwa bud'atun minka, hiyo dhakari ni sehemu katika mwili wako. Akhrajahu al-khamsa, wameitoa maimamu watano, wa sahahu Ibn Hibban wa qala Ibn Madini wa ahsan min hadithi Basra. Hadha alhadithi rawahu aidha Ahmad wa Daraqutni wa dha'afahu Shafi'i. Daraqutni, Ahmad pia wamepokea na Imam Shafi ameidhofisha hii, wa Abu Hatim wa Abu Zur'a wa Daraqutni wal Baihaqi wa Ibn Jawzi, wote wameidhofisha hadithi hii. Wa sayati hadithu Basra yuaridhuhu, itakuja hadithi ya Basra ambayo itapingana na hadithi hii. Waqad qala al-Bukhari fi hadithi Basra, Imam Bukhari amesema kwenye hiyo hadithi ambayo itakuja ya Basra binti Safwan, huwa asahu shay'in fi hadha al-bab, hadithi hiyo itakokuja ndio itakuwa sahihi zaidi kwenye huu mlango. Tumeelewana eh? Wala ibrata bi tashih Ibn Hibban li hadithi Talqi, wala hakuna mazingatio yoyote ya kusahihisha Ibn Hibbani hadithi ya Talq kuifanya ni sahihi. Fa innahu qad sahaha aidan hadithu Basra, vile vile Ibn Hibbani ameifanya sahihi hadithi inayofuata ya Basra alladhi yuaridhuhu, ambayo inapingana na hii. Wama dama qad thabata anna haditha Talqi Ibn Ali dhaif, madamu imethibiti kwamba hadithi hii ya Talq Ibn Ali ni dhaifu, fa innahu la yufidu hukman, basi hadithi hii haitofidisha hukumu yoyote kwa sababu ni dhaifu. Tumeelewana eh? Maana yake tutasimama na hadithi inayokuja kama baadhi ya ulama wanavyosema kwamba kugusa dhakari mtu itakuwa imetengua udhu. Wallahu aalam.
Kuna akwali nyingi za wanazuoni hapa, kuna akwali nyingi kama ambavyo tutakuja ziona kwa mbele. Mimi nafikiri tungemaliza hii ili tukazioanisha vizuri bila kuziacha. Tumeelewana? Hadha alhadith akhrajahu aidha Shafi wa Ahmad wa Ibn Khuzaimah wal Hakim wa Ibn Jarud, wa qad qala Daraqutni sahihun thabit. Daraqutni amesema hadithi hii ni sahihi, ni thabit. Wa sahahahu Yahya ibn Ma'in wal Baihaqi, pia wamesahihisha Ibn Ma'in, Yahya ibn Ma'in na Baihaqi. Wa akhraja Ibn Hibban fi sahihi min hadithi Abi Huraira, na Ibn Hibban ameitoa katika sahihi ya hadithi ya Abi Huraira, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi hiyo, idha afdha ahadukum biyadihi ila farjihi, mmoja wenu utakapofika mkono wake kwenye tupu yake, laisa dunaha hijabun, ikawa hakuna kizuizi chochote, wala satrun wala sitra, faqad wajaba alayhi alwudhu, mtu huyo itampasa yeye kutia udhu. Imekuja hii katika Sahih Bukhari katika hadithi ya Abi Huraira. Waqad sahha hadha alhadith alhakim ibn Abd albarr wa qala Ibn Sakan huwa ajwad ma ruwiya fi hadha albab. Hadithi hii ndiyo hadithi nzuri zaidi iliyopokewa katika huu mlango.